Kwa jina naitwa Lefkada Isaki na Mungu, ni mwenyeji wa kijiji cha Laela, wilaya ya Sumbawanga, mkoa wa Rukwa. Nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na madaktari wa hapa pamoja na watu wa shosho. Mimi kwa uhakika, mimi nilitoka kijijini kwangu sikuwa na kitu chochote cha kuweza kumtibu mwanangu. Mtoto wangu aligundulika kuwa na tatizo la ugonjwa wa moyo, kwa hiyo nilipewa rufaa kuja huku Muhimbili ili atibiwe. Lakini kwa vile mimi sikuwa nacho, nilipewa barua za msamaha kutoka kule kijijini na nimekuja nazo huku, watu wa shosho wamenipokea pamoja na madaktari wa hapa. Kwa hiyo mimi nimehudumiwa kupitia mfuko wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Makonda. Kwa baba Mheshimiwa, nashukuru sana kwa mchango wako ambao unajitoa kuwahudumia watu ambao hawana kitu, na ninaomba uzidi kuwa na moyo huo wa upendo na Mungu akubariki. Nashukuru sana.
Nashukuru sana. Habari za saizi mabibi na mabwana. Kwanza kabisa niwashukuru nyinyi wote mliokuja hapa kwa sababu tunaamini mna kazi nyingi, lakini naamini kwa kuguswa na hili jambo mkaona mje kuungana na sisi siku ya leo hapa ili tuweze kuwasaidia vijana wenzetu, watoto wetu na watu tofauti tofauti ambao wenye uhitaji. Kwa kwanza kabisa ningependa nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Paul Makonda kwa sababu alikuwa kwanza ni mtu ambaye ana mambo mengi na shughuli nyingi sana, na pengine angeamua tu kusema afocus kwenye mambo yake mengine ya kibinafsi, lakini akaamua kufocus kwenye hili, na ndio maana mpaka leo tuko hapa. So pengine angekuja pale angesema bwana hapa na jambo lake lingine tu, tusingekuwa hapa, lakini hakuweka ubinafsi, akaamua kuwatazama watoto, kuwatazama wazazi, kuwatazama watu tofauti tofauti ambao kwa namna moja au nyingine kupitia jambo hili linawapa changamoto, na ndio maana tumefika hapa. Kwa ina maana ni jambo la kumpongeza sana, kumshukuru sana, kwa sababu kupata viongozi kama hao kwanza ni adimu sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hongera sana. Lakini pia mpongeze sana Profesa Janabi kwa sababu nimepata bahati ya kutembelea kuangalia watoto tofauti tofauti. Hii kazi ngumu sana, ngumu sana, na ukiwa na roho nyepesi sidhani kama unaweza kuifanya. Na kuna bahati kupita katika baadhi ya vyumba, hata kuingia ndani mimi na mimi nimechungulia tu nashindwa kuingia. Nama anafanya kazi ngumu sana, lakini ukiacha ugumu wa kazi anaoifanya, unajua mtu ukikaa naye kwa muda mchache tu utamgundua anafanya kutoka kwenye moyo wake au anafanya kwa sababu hana jinsi, kaajiriwa au anafanya kazi. Lakini Profesa Janabi anaonekana kabisa anafanya kutoka katika moyo wake. Hata anapokuelezea halifanyi kwa sababu tu labda ni ajira, hapana, anafanya kwa sababu pia ana uchungu na wale watoto ambao wanaumwa, anataka kuwasaidia. Kwa tuko chini pale alikuwa anamuelezea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba hapa baada ya muda kadhaa wamepanga kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba wanasaidia watoto wengi kadri wawezavyo hadi kufikia ile rekodi na kuipita zaidi. Kuna maana madaktari wachache sana ambaye mtu anaweza akasema kama wacha nikae usiku na mchana kuwasaidia watoto, kwa sababu hata asipofanya analipwa vile vile tu. Angeweza kusema aje kwenye muda wake ule na kuondoka, lakini akasema hapana, kwani tusike kampeni sisi tukafanya usiku na mchana kuwasaidia. Kupata maprofesa na madaktari kama hawa ni tabu sana. Kwa mimi nakushukuru sana. Lakini pia niwashukuru wasanii, niwashukuru wadau tofauti tofauti, watu mbalimbali ambao wameungana nasi katika siku ya leo kuja hapa na sisi kusema tuchangie jambo kidogo katika watoto wetu wadogo zetu. Shukuru zangu Star Times wako hapa, shukuru watu tofauti tofauti ambao walipiga simu, wasanii kama nilivyosema mwanzo, wadau mbalimbali kupitia kipindi cha Block 89 kwa tulipopata bahati ya kuona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pale, tukaelezea uzito wa hili jambo na kuona kama sisi wasanii au sisi wana entertainment, sisi mashabiki zetu na watu wanaotusupport sisi ni hawa hawa. Sasa Tunafanyaje na sisi pia kuona kwamba na kwao tunakuwa ni msaada? Sio kuwapigia nyimbo, sio kuwaimbia, sio kucheza kwenye stage, lakini mwisho wa siku hawa sisi ndio ndugu zetu, ndio familia zetu. Tunawezaje kutumia influence tulizokuwa nazo kuweza kuwasaidia? Shukuru Mwenyezi Mungu kupitia kipindi cha Block 89 pale tukaelezea na wadau tofauti tofauti wakaanza kupiga simu. Kakaangu Baraka Shelukindo pia alipiga na watu tofauti tofauti kuonesha wameguswa na hili jambo. Na leo tumekuja hapa kukabidhi kidogo ambacho tumejaliwa. Labda tu nitoe wito kwa watu tofauti tofauti waliokuwa majumbani ambao pengine nao wana uwezo. Ukikutana na watoto ukiwatazama kiukweli kabisa unavuta picha kama je, ndio angekuwa mtoto wako wewe ingekuwaje? Na mimi naamini siku zote kutoa sio kuwa na pesa, sio kuwa eti nacho kikubwa, ila ule moyo tu wa kusema bwana, mimi nitatoa. Kama vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alisema bwana, mimi nitakutana na wadau tofauti tofauti kuwaambia jamani, kuna jambo hili tusaidizane. Na mimi nilipata bahati nikachangia changu kidogo, nikawaambia na watu wengine jamani, tusaidizane katika hili. Kwa na nyinyi mliokuwa majumbani, tusaidiane kwa pamoja kuisaidia serikali yetu. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alichofanya, ameweka uwepesi katika hili swala, kwa sababu gharama zake kwa hadisia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kubwa sana. Lakini akasema kwa mtu anataka kuchangia yeye anaweza kuchangia kiasi chochote alichokuwa nacho. Na hii ndio maana sahihi ya kusema sio tunakaa nyumbani vijiweni na kuanza kulaumu serikali haifanyi hivi na hivi. Serikali inafanya, lakini sisi pia tunafanya kitu gani? Usio umekaa chumbani umelala afu unasema serikali kutafutia kazi. Sasa umekaa chumbani kazi itakutafutiaje? Mtu umepata ka uwezo kidogo, unaweza kupata shilingi 100, shilingi 200. Kwa nini usitoe kidogo na ukamsaidia mwenzako, unasubiri mpaka rais atoke huko kwa mkoa? Haiwezekani. Kwa sisi lazima tuwe mfano wa kwanza na sisi tufanye nafasi tuliyopata tutumie vizuri. Mimi yangu ni hayo tu. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Asante sana wote walio hapa. Shukrani sana kwa kusikia.
Dr. Profesa Janabi Diamondplatnumz pamoja na timu nzima ya Wasafi Media kwa maana FM TV, lakini wadau wote wa Wasafi Festival ya tarehe 9. Prof, mimi nakushukuru sana kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Tunajivunia kuwa na taasisi ya moyo inayofanya kazi usiku na mchana. Kama nilivyosema, hii ni mara yangu ya 5 kufika hapa, na watoto hawa wamebaki kwenye kumbukumbu ya moyo wangu, na hata nilipotoa commitment ya watoto 60 sikuwa na pesa kichwani mwangu, bali nilikuwa na imani moyoni mwangu. Kuna tofauti kati ya kuwa na pesa na kuwa na imani. Kwa hiyo wakati natoa ahadi sikuwa na pesa, bali nilikuwa na imani moyoni mwangu ya kwamba Mungu ninayemwabudu ataniwezesha na atafungua milango kuwaleta watu ili nitimize ahadi niweza kuitoa. Kwa hiyo pamoja na kwamba nimekuwa ni mtu nikiwatafuta watu na kuwaomba, lakini pia nimekuwa nikimsihi Mungu aendelee kuwabariki na kuwatumia madaktari wa Muhimbili taasisi ya moyo ili wafanye operation na watoto hao watoke wakiwa salama. Kwa hiyo ninaendelea kuwashukuru sana madaktari kwa kazi kubwa nzuri ambayo wameendelea kuifanya, na hatimaye watoto wote waliofanyiwa upasuaji maendeleo yao ni mazuri, na sijapata taarifa ya mtoto yoyote akipata shida zaidi ya furaha baada ya kutoka kwenye matibabu. La pili, nimshukuru sana Diamond pamoja na timu yake yote. Wakati naenda kwenye kipindi, tulipata nafasi ya kuongea kabla ya kuanza kipindi, lakini moja ya jambo nililomwambia, mimi nina watoto wako Muhimbili na mimi nakulea, unatambatamba huko, Kipiga mahesabu cheni zako hizo, nikapiga mahesabu magari unayotumia, naona kama hesabu zina balance watoto wangu 10 pale Muhimbili. Akasema mlezi, sio tu kama zina balance, na nitaenda zaidi ya kile ambacho unatamani nikufanyie. Namshukuru sana msanii ambaye kwake mziki haujawa tu sehemu ya burudani, mziki kwake haujawa tu sehemu ya inspiration, mziki kwake haujawa tu sehemu ya ajira, bali mziki kwake umekuwa sehemu ya kurejesha maisha ya watoto ambao hakika wangepotea kama asingesimama pamoja na mimi. Najua hii ni moja ya salamu kwa kila Mtanzania ya kwamba anao nafasi ya kufanya jambo regardless ya expectation ya return kwa yule unayemfanyia. Watoto hawa hata tuwafahamu na wala huhitaji kuwafahamu ili utende jambo jema, bali unahitaji moyo wa kiungu ndani yako, upendo na kutamani jambo jema litokee kwa mwenzako kama ambavyo we mwenyewe unatamani mambo yako yaende vizuri. Lakini washukuru pia crew yake yote ya kipindi Block ngapi mnaita ile? Block 89. Hakika tumekaa na namna walivyolipokea na kulihendo kwenye kile kipindi. Na mimi nilipata taabu sana.